Eh.
Wewe ni nani na mbona unaingia kwangu hivyo mbele?
Habari yako?
Mzuri sana.
Wewe ndio J Paul eh?
Eh, ni mimi na wewe ni nani?
Sasa mimi ndio caretaker mpya huku. Eh?
Oh, umekuja kujitambulisha, ni sawa.
Na record zangu zinaonyesha hujalipa hii nyumba 3 months.
Eh, lakini nilikuwa nimeexplainia huyo caretaker mwenye alikuwa.
Sasa huyo ameenda, ni mimi niko.
Hajakwambia story yangu
Ah, mimi story sitaki. Nimekuja kuambia nakupea 2 hours uhame.
Okay, Nilikuwa nimeongea na yeye nitafute ka deposit kidogo ya 6000.
2 hours. Unamuona hapa boss? Unamuona? Mimi niko.
Simuoni lakini tafadhali.
Sawa. Hiyo 6000 tafuta lori. Beba hizi vitu uhame.
Ndugu yangu, ndugu yangu, hata wewe ni mwanaume kama mimi.
Uhame na ndio ujue niko serious.
Huwezi nifanyia mimi hivyo.
Eh, na wanaume wanaume hulipa nyumba sawa sawa.
Huwezi nifanyia hivyo. Kuna time vitu ziko chini, kuna time vitu ziko chini. Usinifanyie hivyo.
Eh, na kama ziko chini tafuta pahali pa chini uhamie huko.
Hata wewe siku moja utakuwa kwa situation yenye mimi niko.
Saa hii siko hapo. Hama wewe.
Sasa nitafanya aje?
Hama.
Babe, ni nini naona kwa mlango?
Ah, hata afadhali umekuja.
Na mbona unapack nguo?
Kuna caretaker mpya ameletwa hapa. Caretaker amekuja hapa ameniarasa, ameniambia tuhame in the next 2 hours. Hata nimeshaitisha gari inakuja.
Babe, si kuna pesa ulisema juzi umeweka kidogo utakulipa rent.
Sasa si nimemwambia hivyo, hata pesa ndio hii nimekuwa hapa nayo. Nimempea hivi amekataa. Jamaa amekuwa mkali, amesema ati landlord amesema rekodi yetu ni mbaya ya kulipa rent. Anataka tutoke.
Hebu acha niende nimuongeleshe.
Hakuna haja ujiwaste kwenda huko. Jamaa kwa roho ngumu amenigombanisha.
Ah, babe, wewe wacha niende kwanza.
Haya sawa, enda.
Ah.
Haya.
Yes.
Nishapanga nguo na kila kitu.
God have mercy upon us.
Wewe uleta tu gari, nataka kutoka kwa hii nyumba.
Karibu ingia.
Wewe tuende haraka haraka.
Babe.
Jepo, ni nini unafanya?
Si ndio nimeniambia nihame sasa ndio
Hiyo wachana na hizi hata rudisha. Nimeongea na bibi yako hapa na amenieleza kila kitu eh.
nirudishe.
Najua maisha unakuwa ngumu saa zingine lakini tumeongea na yeye na amenieleza na nikaona hakuna haja tufanye hivi. Sisi ni wanaume tunaelewana, si ndio? Na amenieleza na nikaona hata rent usilipe, nyi kaeni tu. Na ukiwa na shida yote wewe mtume tu, tuma tu bibi yako tutaongea. Huyu nakwambia wanawake wanafaa kwa kama huyu. Huyu ni mzuri sana. Huyu kama mtume huyu kwanza mwanamke mzuri sana.
Nikiwa na shida nitume bibi yangu kwako.
Kwa hivyo we kaka hata rent usilipe na wacha hata hii nitoe nikiendaga nayo. Tutaonana.
Ah, sawa, asante.
Tutaongea.
Fika salama.
Mwanamke mzuri sana. Jipo, hizi rudisha eh. Haya, tutaongea.